Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Julai 8, 2023 asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari kubwa iliyopewa kipaumbele, habari ukurasa wa 3 inayosema askofu ataka ulinzi wa watoto wa kiume dhidi ya baa la ushoga. Askofu ataka ulinzi wa watoto wa kiume dhidi ya baa la ushoga. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kikao upatanishi usiku kilivyotatua migogoro ya ardhi. Kikao upatanishi usiku kilivyotatua migogoro ya ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kuu inayosema polisi adaiwa kuua kijana kwa kumpiga risasi 3 barabarani. Polisi adaiwa kuua kijana kwa kumpiga risasi 3 barabarani. Ndugu wagoma kuzika mwili, wajiapiza kuupeleka nyumbani kwa askari huyo. Habari hii inaendelea ukurasa wa 15. Lakini Samia aomba wakuu wa nchi Kiswahili kiwe somo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Rais Dr. Samia Suluhu aomba wakuu wa nchi Kiswahili kiwe somo. DC polisi wavunja ndoa wa mwanafunzi aliyeozeshwa kwa mahari ya shilingi 300,000. DC na polisi wavunja ndoa ya mwanafunzi aliyeozeshwa kwa mahari ya shilingi 300,000. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Nipashe linaandika Kumen Ngoma wasaini miaka 2 Simba, Nkame kutibiwa na serikali, Yanga yamshukuru Rais Samia kwa kuamua kugharamia matibabu ya nyota huyo aliyeumia Malawi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Jesus Guardiola alinitoa machozi Man City. Hiyo ni habari kimataifa inayosema Jesus Guardiola alinitoa machozi Man City. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye michezo. Lakini tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari ukurasa wa 3, vigogo Chadema wakutana agenda 4 kuteka kikao. Ndoa ya mwanafunzi aliyotolewa mahari ya shilingi 300,000 yavunjwa. Siri kwa Dr. Tulia kushinda uraisi IPU. Siri kwa Dr. Tulia kushinda uraisi IPU. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 gazeti lako la Mwananchi. Lakini habari kuu inaandika wadudu wa matunda sasa kudhibitiwa, hatima ya Ali Karume CCM. Kauli zake tata kuwa hakuna demokrasia ndani ya chama hicho zazidi kukivuruga, wajipanga kumjadili kwenye vikao. Mwenyewe aweka msimamo akisisitiza yupo tayari kusimamia kauli zake. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi ukurasa wa 2, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari ukurasa wa 4 inasema mauzo ya sangara nje ya shuka ndani ya paa. Mauzo ya sangara nje ya shuka ndani ya paa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Mwananchi. Bangala Shabani mlangoni Jangwani. Hiyo ni upande wa michezo na burudani. Lakini ajali ilivyokatisha maisha ya Padri Fabian Bundala. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Ajali ilivyokatisha maisha ya Padri Fabian Bundala. Dr. Tumaini na mkakati mpya DMI. Dr. Tumaini na mkakati mpya wa DMI. Hiyo ni habari ukurasa wa 6 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti kwenye kurasa za mbele. Linaanza na habari inayosema Simon Msuva atoa msimamo wake. Simon Msuva atoa msimamo wake, lakini heshima inarudi. Onana achimba mkwara mzito aliyempindua Onyango naye ndani. Onana achimba mkwara mzito aliyempindua Onyango naye ndani. Lakini soja ya Bemba kumekucha. Soja ya Bemba kumekucha. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini wajibeba wanaocheka wanaolia EPL. Watajibeba wanaocheka wanaolia EPL. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Habari Leo kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Majaliwa aonya wanaobeza uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Majaliwa aonya wanaobeza uwekezaji bandari. Da ya tambua vipande, da ya tambua 626,600 vya ardhi. Hiyo ni habari ukurasa wa 8. Lakini habari kuu kwenye gazeti la Habari Leo inasema Rais Samia avutia Malawi bandari.
Rais Samia avutia Malawi bandari ya Dar, awataka iwe chaguo lao namba 1, awasifu kuingiza Kiswahili katika mtaala. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini bado kuna habari inasema polisi waomba mbwa wanaofunza ulinzi. Polisi waomba mbwa kuwafunza ulinzi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Ocean Road yatahadharisha ongezeko la saratani. Hiyo habari ukurasa wa 4. Ocean Road yatahadharisha ongezeko la saratani. Tanzania Zambia kujenga bomba la gesi. Tanzania na Zambia kujenga bomba la gesi za kubaliana kuimarisha ulinzi Tazama. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Tulia azidi kung'ara mbio za urais mbunge duniani. Tulia azidi kung'ara mbio za urais mabunge duniani. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti la Habari Leo, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Tunaanza na habari inayosema Simba waibomoa ASEC Mimosas. Simba yaibomoa ASEC Mimosas. Onyango amfuata Wawa Singida. Onyango amfuata Wawa Singida. Safari ya Yanga Malawi yampandisha Yoso. Safari ya Yanga Malawi yampandisha Yoso. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kimataifa, Mbappe apokelewa kifalme Cameroon. Kylian Mbappe apokelewa kifalme Cameroon. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari ambalo linaanza na habari inayosema Waziri Mkenda ataka chuo cha Mwalimu Nyerere kuanzisha programu zinazoendana na malengo. Zanzibar sasa kuwa na reli yake. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari inaandika Majaliwa, tumwamini rais wetu ana nia njema. Huyo ni PM Kassim Majaliwa anasema tumwamini rais wetu ana nia njema. Awatoa hofu wananchi kuhusu mkataba wa Tanzania na Dubai, uwekezaji wa bandari, awahakikishia Watanzania ajira za kutosha wakati wa utekelezaji na mkataba wa uwekezaji. Abainisha kuwa muda wa mkataba utaamuliwa kadri itakavyoonekana inafaa kwa maslahi ya taifa. Afurahishwa na uwekezaji bandari ya Mtwara na kuagiza wanunuzi wa mafuta mikoa ya kusini kutumia bandari hiyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini JKT yapongezwa kuwa kinara uchangiaji damu. JKT yapongezwa kuwa kinara ya uchangiaji damu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Mwanahabari kuna habari inayoanza inayosema Yanga yashusha kiungo winga wa kulia wa KCCA FC Moses Aliro. Huyu ni Moses Aliro sasa ashuka Yanga. Mwakinyo kuwania mkanda wa WBO Agosti. Huyu ni Mwakinyo kuwania mkanda wa WBO Agosti. Lakini kuna habari inayosema Cedric Kaze apewa ofa mbili Yanga. Huyu ni kocha msaidizi Cedric Kaze apewa ofa mbili Yanga. Samia Chandim Kapu wazidi kunoga. Hiyo ni habari ya michezo kuna gazeti la Mwanahabari. Samia Chandim Kapu yazidi kunoga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Na kuachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za mbele, na lenyewe linatuhabarisha ujenzi gati mpya bandari ya Mtwara kuongeza tija. Ujenzi gati mpya bandari ya Mtwara kuongeza tija. Lina urefu wa mita 300 likiwa na uwezo wa kuhudumia meli kubwa wa tani 565. Ujenzi huo utawezesha TPA kuongeza uwezo wa kuhudumia shehena kutoka tani 400,000 hadi tani milioni 1. Lakini mpango kuanza kujenga reli Zanzibar waanza. Huo ni mpango wa kuanza kujenga reli Zanzibar waanza. Profesa Mkenda ataka MGNUAT kuanzisha programu zenye tija. Profesa Mkenda ataka MGNUAT kuanzisha programu zenye tija. Majaliwa, serikali inataka wananchi wapelekewe huduma za afya walipo. Huyo ni Kassim Majaliwa asema serikali inataka wananchi wapelekewe huduma walipo. Hilo ni gazeti la Machinga kwenye kurasa za mbele. Lakini tukihamia kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani, kwenye gazeti la Machinga linaanza na habari inayosema Simba ya shusha winga kutoka ASEC Mimosas. Simba ya shusha winga kutoka ASEC Mimosas. Lakini Chandimu All Stars ya ilaza Mianzini 3-0. Chandimu All Stars ya ilaza Mianzini 3-0. Hiyo ni mechi kwenye Samia Chandimu Cup Mtanange umepigwa kati ya Chandimu All Stars VC Mianzini. Lakini kuna habari inayosema Twiga Stars ya chapwa 3-1 na Uganda mechi ya kirafiki. Twiga Stars ya chapwa 3-1 na Uganda mechi ya kirafiki Lugogo. Hiyo ni timu ya wanawake ya Tanzania. Twiga Stars ya chapwa 3-1 na Uganda. Lakini bado kuna habari inayosema Dennis Nkane anaendelea vizuri baada ya matibabu Malawi. Huyo ni Dennis Nkane baada ya kugongana na mchezaji kuangukia kichwa, sasa anaendelea vizuri. Lakini Oliveira kuomba michezo mitatu ya kirafiki. Huyo ni kocha wa Simba Robertinho aka Robertinho kuomba michezo mitatu ya kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini asubuhi.